Tuko na mwenyekiti mwenyewe Brother Steve, heshima yako kwanza.
Safi hali.
Alhamdulillah, mambo anasemaje?
Mambo naona mambo mazuri.
Karibu kwenye uzinduzi wetu, umetoka kuona Wimbi hapo. What's your take kwenye jambo letu ambalo tunakulifanya?
La kwanza nimesema kwamba ni washukuru Wimbi. Wimbi wameingiza kizazi kipya katika industry na kizazi kimeitendea haki industry. Kwa maana hiyo ni kampuni pekee ambayo inahitaji mabadiliko ya kweli na changing ya kweli, na sio changing ya uongo uongo. Ni changing ya kweli, kuwaaminisha vijana na kuwapa nafasi vijana kwamba fanya ukatengeneze maisha yako mbele. Maana sanaa ni gurudumu likubwa sana, huwa anasema, lakini sanaa imebaki kuwa kwenye uchoyo wa watu fulani kuamini bila wao sanaa haiwezi kwenda. Mimi napenda sana kuchukiwa kuliko kusifiwa. Lazima tuwape nafasi watu wengine wafanye vizuri. Unapokuwa unafanya kama Wimbi, ukichukua wasanii watatu wenyeji wa nyumba, ukachukua wasanii 15 wakawa mfano wa kuigwa na kufungua milango, hata ladha inakuwa sio ile ambayo tunaitegemea kila siku. Wewe ukimwona tu msanii wa zamani unajua tu huyu kachukuliwa hapa kwa ajili ya kulia, huyu kachukuliwa hapa kwa ajili ya kucheka, huyu kachukuliwa hapa kwa ajili ya kufoka. Lazima tubadilishe ladha ya kumchukua msanii mpya, ya kujua kwamba huyu amechukuliwa hapa, hatujui. Umeshanielewa? Moja ya kazi ambazo mnatakiwa kufanya, sio mtu tu kaanza kuangalia kashajua tamthilia hii inaisha vipi, huyu atakufa, huyu atanini, kutokana na tamthilia zote huyu alishawahi kufa. Sasa lazima mtengeneze picha ile, picha ile, jedwali lile liwe tofauti na mazoea ya sanaa nchini. Kwa hiyo mimi niwashukuru Wimbi, mmefanya kazi ya wimbi kweli, mmelionyesha wimbi linavyokuja, hamna mtu anaweza kulizuia. Wimbi linavyokuja utakufa tu. Umeshania, wimbi linavyokuja utaliangalia na utaliogopa, lakini wimbi linavyokuja linamaanisha ujihami, ujiangalie, nalizuia vipi, naliepuka vipi ili nikose content yake. Kwa hiyo niwapongeze watu wa Wimbi na niwapongeze wasanii wote kwa kujumuika na kina Johari na Lokole hapa na Chifu. Kiukweli Chifu hana maneno mengi. Muogope sana mtu ambaye yuko chini, hataki sifa. Mtu mwingine hapa nchi nzima ungeshamjua mwenye Wimbi ni nani. Lakini low profile is matter kwenye matendo. Low profile is matter kwenye matendo. Ukishaanza kutokuwa low profile na unafanya vitu vikubwa, unaongeza maadui kama wakina Steve Nyerere. Unaongeza maadui ambao wengine hata hujui wametokea wapi. Kwa hiyo nataka niwaambie tuinue kiwango cha industry Tanzania, na inawezekana. Wimbi wameanza, watakuja wengine na kinachokosesha uhuru wa industry kupata hela ni roho mbaya, kusemeana vibaya. Sasa Wimbi ibaki kuwa wao, waitafute kesho yao wao, wasitafute rafiki wa Wimbi na mwingine, waitengeneze Wimbi kuwa wao ili waende kuwatengenezea pesa wasanii wao. Asante.
Sawa brother Steve, mimi nataka nikuhamishe kidogo. Hawa wasanii wa kuimba ni ndugu zako, uko nao kila siku, unapiga nao story. Nowadays baada ya Diamond kuachia yale maneno yake kwenye Instagram, watu wanamshindanisha Diamond na Chino Kid, kwa sababu Chino sasa hivi kila sehemu tunamsikia Chino Kid, Chino Kid. Wewe take yako ni ipi unapoona sasa Diamond kama legend wanamfananisha na Chino kwa mantiki ya kwamba sasa hivi Diamond ha trend kwenye mziki kama ambavyo Chino ana trend?
Huwezi kufananisha kifo na usingizi, lakini usidharau nao usingizi vile vile, kwa sababu nao na usingizi unaweza kusababisha nini? Kifo. Asante.
Huyo ni brother Steve ametudokeza hapo kidogo kuhusiana na mwenetu Chino Kid na Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi Chino Kid na Diamond Platnumz wamekuwa kama wanahusishwa sana. Sasa yeye amesema usifananishe na usingizi. I go by the name El Nino, the Golden Poison Voice. I'm done here, lakini tunaendelea na mambo mengine. Oi.